Tafuta mahali pa kukaa. Wiki nzima hii tumeongelea habari za mtembeo wa Roho Mtakatifu. Bwana nipe neema leo niongee machache sana. Lakini moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutubadilisha na kututengeneza. Yaani huwa anatutengeneza tukae vile Mungu anataka. Nilisema kwamba Roho Mtakatifu akija juu yako huwa anakubadilisha kwa kina ufahamu wako na uamsho. Lazima akubadilishe kwa kina ufahamu wako na uamsho. Roho Mtakatifu akishakaa juu ya Mkristo, Mkristo anabadilika na kuwa mtu wa tofauti. Mimi nilisema ya kwamba ukishabadilishwa au Roho Mtakatifu akikaa ndani mwako, unakuwa ni mtu hatari sana. You become a dangerous person. Yaani unafanyika mtu hatari sana kwa sababu wewe ni roho, na unapounganika na Roho wa Mungu unakuwa ni mtu hatari sana na unakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Ukisoma vizuri katika Biblia, wanafunzi wa Kristo kabla hajaondoka, sura ya 10 ya Mathayo na sura ya 10 ya Luka, kuna wakati Bwana aliwavuvia nguvu wale wanafunzi. Ile nguvu ambayo aliwavuvia, aliwaeleza na kazi yake. Akawaambia ni mmepewa uwezo, mmepewa nguvu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Akawaambia popote mnakoenda mtawatoa mapepo wa kila aina, lakini huko mnakokwenda mtaponya magonjwa ya kila aina, na huko mnakokwenda mtaponya madhaifu, maradhi ya kila aina. Sijui kama unanielewa. Yani nguvu ambayo inakaa juu ya Mkristo ni nguvu kamili ambayo inafanya vitu katika ukamilifu wake. Anaposema mtaponya magonjwa yote, maana yake hayapo yatakayosalia, kwa sababu hii nguvu ni nguvu kuliko nguvu yani yoyote unayoijua. Nilikwambia wakati Musa alimuomba Mungu utukufu, akamwambia tunataka utukufu wako uende na sisi. Nilikwambia kwamba utukufu huo unaitwa kabod. Kabod maana yake uzito, na uzito ni wingi wa kitu katika jambo. Weight is a mass of an object of matter. Kwa hiyo nilikwambia ya kwamba unapokuwa na nguvu za Mungu ndani yako, maana yake una wingi wa majibu katika kila kitu. Sijui kama unaongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapokuwa na tatizo lako, unakuwa na tatizo lako unalipeleka mbele za Bwana. Usipeleke kama tatizo, peleka kama changamoto, kwa sababu tatizo hilo liko chini sana ukilinganisha na wingi wa nguvu ya utatuzi uliopewa. Sijui kama naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna jambo lolote ambalo litakuja kwenye maisha yako wewe likakusumbua au likakuvuruga. Likisha kuvuruga au likisha kusumbua, ujue kuna mahali umepungukiwa. Maana chochote kitakachokujia kinakujia ndani ya uwezo wako, ule uwezo wa kutatua, ile nguvu ambayo Yesu aliachia kwa wanafunzi. Chochote utakachokutana nacho kiko ndani ya uwezo wako. Sijui kama unanielewa. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu hatari sana. Kuna watu kati yetu wanakata tamaa, kuna watu kati yetu wamevunjika mioyo, kuna watu kati yetu hata wajui kama wanaweza kufanikiwa tena sawa na viwango vyao. Wengine wana elimu nzuri wanafanya kazi tofauti, wengine wana historia nzuri lakini maisha yao ni tofauti. Yote hayo nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Roho ambaye anaweza kubadilisha historia za watu. Huyu Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ana infuse ile elimu yako. Elimu yako inakuwa ndogo, ufahamu wako unakuwa mdogo, uzoefu wako unakuwa mdogo, alafu anachukua nafasi, anaanza kufanya alichokusudia. Sijui kama unanielewa. Ndio maana kuna mtu wa darasa la 7 ana biashara ya bilioni 1, alafu kuna mtu wa chuo kikuu ana biashara ya 100,000. Unaweza ukaona ya kwamba kufanikiwa hapa sio elimu, lakini neema Roho anagawa kwa watu. Sijui kama unanielewa. Akishaingia ndani yako, historia inabadilika kabisa kabisa. Yaani utakuwa ni mtu tofauti mno. Hiyo ni moja ya kazi ya Roho Mtakatifu, kutuongoza na kutukumbusha yote aliyosema Yesu. Na kama Yesu Alisema tumefanikiwa. Roho kazi yake ni kutukumbusha, usisahau kwamba ulishafanikiwa, usisahau kwamba umepewa nguvu za kuponya, usisahau kwamba umepata nguvu za kushinda. Kazi yake ni kutukumbusha, alafu anaendelea kutuombea ili tuimarike zaidi. Sijui kama naongea na mtu. Maana yake kati yetu hapaswi hata mmoja kushindwa. Akishindwa maana yake yuko nje ya box, yaani maana yake huyo anaishi maisha ya peke yake, hajaunganika na Roho. Sijui kama unanielewa. Katika kitabu cha Mwanzo, wakati Adam alipokosea, ninyi wote mnajua alijificha. Alafu jioni Mungu alikuja kwenye bustani ya Eden, akaanza kuita, Adam uko wapi? Adam akasema nimejificha. Yaani kuna mahali walipokuwa wanakutana Adam na Mungu. Alafu alipokosea Adam alitoka. He was out of place. Akatoka akaenda eneo lingine, akatoka pale kwenye meeting point, pale mahali pa kukutania, akaondoka akaenda sehemu nyingine. Kwa Mungu huwa na mahali anakutana na wewe. Sijui kama naongea na mtu. Yaani Mungu huwa ameweka utaratibu wa namna ya kukutana na wewe. Saa nyingine anaweza akakutana na wewe hapa kanisani. Saa nyingine atakutana na wewe mahala fulani. Mungu amedesign, ametengeneza kwa namna ambayo ametengeneza yeye. Lakini wakati mwingi unajikuta wewe hauko pale ambapo mnatakiwa mkutane na Bwana. Ndipo unapojiona maisha magumu, unapojiona mambo hayaendi, unapojiona vitu vimekwama, kwa sababu you are out of place, haupo mahali, umeshatoka. Sijui kama naongea na mtu hapa. Hivi naeleweka hapo? Ukisoma 2 Samuel, Samuel wa pili sura ya 9. Samuel wa pili sura ya 9 nafikiri. Bwana asifiwe. Ambayo inaongelea habari za mtu mmoja, sura ya 9 au sura ya 19, utaniangalia. Inaongea habari za mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Bwana asifiwe. Inaongelea habari za mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Wakati Daudi anatawala, wakati Daudi yuko kwenye kiti cha enzi, Daudi alisaidiwa na Jonathan. Daudi alishauriwa sana na Jonathan. Biblia inasema, umepata hapo? Sura ya 9. Usome yote maana ni sura nzima. Samuel wa pili sura ya 9 inaongelea habari za mtu anaitwa Mephibosheth. Huyo kijana alikuwa ni kiwete mgonjwa. Daudi alipoingia kwenye nafasi ya utawala, alikaa na cabinet, akawauliza cabinet, akasema jamani, sasa hivi mimi natawala, lakini nakumbuka kuna mtu mmoja anaitwa Jonathan, kuna mambo mazuri alifanya kwa ajili yangu. Akasema nataka kurudisha fadhila. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuimarisha tunapokuwa dhaifu, ni kutukumbuka tunapokuwa isolated, tuko wenyewe tunawayawaya. Yaani kazi yake ni kutukumbusha kwamba wewe unatakiwa uwe hapa, maana ndio kazi yako. Yaani msaidizi wetu anaitwa Roho Mtakatifu. Lugha zingine zinamuita advocate, wakili, zingine zinamuita comforter, yaani mfariji. Ana majina yote hayo, anaitwa wakili, anaitwa mfariji, anaitwa msaidizi. Hizo zote ni sifa za Roho Mtakatifu. Maana yake katika hali yoyote ulionayo lazima ujue Roho Mtakatifu kama msaidizi lazima aje akusaidie. Unapokuwa kwenye huzuni, kama mfariji lazima akufariji. Unapokuwa kwenye hali ya kuonewa, kama wakili lazima akutetee. Sijui kama naongea na mtu. Hizo ni sifa za Roho Mtakatifu. Wakati Daudi alipoita watu wake akawaambia ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Jonathan alinisaidia kuingia kwenye ufalme, sasa nataka nioneshe fadhila kwa watu wake au kwenye ukoo wake. Akamuuliza mtu mmoja anaitwa Ziba, akaulizwa Ziba, je, naweza nikapata mtu aliyesalia kwenye ukoo wa Jonathan? Ziba akasema, mfalme, yuko mtu mmoja lakini ni kiwete, ni kijana ambaye hawezi kutembea, yuko mahali panaitwa Lodebari, mahali pa watu ambao wamekaa hawana maana wala tumaini. Lakini nimekuambia kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhakikisha kwamba unafarijika, ni kuhakikisha kwamba anakusemea unapokuwa huna msaada wowote. Mephibosheth akiwa amekaa huko, Ziba Yupo, lakini hana tumaini kwenye maisha yake. Alishatupa mahali panaitwa Lodebari, wala hana msaada wowote. Mfalme akamwambia Ziba, nataka uende mahali huyu kijana yupo, alafu mlete kwangu hapa, nataka nimtendee mema, maana baba yake Jonathan kuna jambo alifanya kwangu. Sijui kama unanielewa. Yaani Biblia inasema Ziba alienda, alipofika kwenye nyumba ya Makiri, mahali ambapo alikuwepo kijana huyu mlemavu, akauliza namtafuta Mefiboshethi. Wakamwambia yuko ndani, mlemavu, hana kitu huyu. Wakasema ndio namtaka huyo, nimetumwa na mfalme. Yule kijana alipotoka akauliza, kwa nini mfalme anitake mimi nisiye na kitu? Mimi ni sawasawa na mbwa mfu. Kwa nini leo natafutwa na mfalme? Akaambiwa kuna jambo baba yako alifanya, ndio maana Daudi amekukumbuka. Nikakwambia hivi, Yesu aliwaambia wanafunzi, nikishaondoka msaidizi atakuja, alafu atahakikisha kwamba kweli yote anawafundisheni na kuwaeleza. Yaani maana yake yuko kazini kwa ajili ya watu fulani ambao wamekata tamaa na kuvunjika mioyo. Yaani nashangaa unapolalamika na ukata tamaa, wengine wanaacha kusali kabisa. Nashangaa Roho Mtakatifu aliyemsaidizi ameenda wapi?